Langu jina naitwa Mwibrania Official, ndiye ambaye nakufungulia ukurasa wa kwanza katika kipengele cha baraza, na siko peke yangu, niko na rafiki hapa ambaye nitakuwa ninazungumza naye mambo mawili matatu, tumfahamu yeye ni nani na anahusika nini katika chuo kikuu hiki cha Dar es Salaam. Brother, mambo vipi?
Fresh kama Abdalla.
Unaenda kama nani? Okay, Abdalla. Pengine labda tukufahamu wewe ni mtu kutokea mkoa gani?
Mimi ni natokea mkoa wa Tabora.
Okay, ka safari kanaonekana kalikuwa ni karefu kidogo kutoka Tabora mpaka kufika UDSM, sio?
Kama kawaida.
Okay. Na wakati umepata nafasi ya kuwepo katika mazingira ya chuo kikuu cha Dar es Salaam na sasa tuko katika wiki kama ya tatu hivi katika masomo. Je, kuna changamoto gani ambazo umekutana nazo katika kufanya maandalizi ya kutoka nyumbani mpaka kufika chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Changamoto, kuna changamoto ndogo ndogo tu.
Okay. Mfano hizo changamoto labda ili ushare na sisi ili tuweze kufahamu zaidi.
Changamoto kama vile kusafiri kutoka kule Tabora mpaka kufika Dar es Salaam kidogo kuna hatua, kwa hiyo kulala kwenye gari nini. Ehe, lakini pia nilivyofika hapa chuoni sijapitia changamoto yoyote.
Na katika kufanya maandalizi ya kuja, tunafahamu kwamba ukipata taarifa kwamba unaelekea Dar es Salaam na mtu unatokea mkoani, vipi usiku ulikuwaje kwa upande wako?
Mimi ilikuwa normal kwa sababu before nilikuwa nimeshawahi kufika Dar.
Okay. Hebu turudi tuzungumzie sasa kabla. Sasa hivi tuseme ni mara ya pili kufika katika chuo, kufika Dar es Salaam, sio?
Yeah.
Na ni mara ya kwanza kuwepo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, si ndio hivyo?
Yes.
Mara ya kwanza kabisa ukiachana na issue ya kuja kusoma, wakati unasema nakwenda Dar, nataka nifahamu pia usiku ulikuwaje?
Yes. Usiku kidogo ulikuwa so bright.
Okay.
Yeah.
Je, uliona ni mrefu au uliona ni mfupi?
Ulikuwa ni mfupi.
Okay. Turudi sasa kwenye mada ya msingi na yenye mantiki.
Yes.
Mtu wa kwanza kabisa ambaye alikuwa au ulimpatia taarifa kwamba umepata nafasi ya kufika na kusoma kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam alikuwa ni nani?
Taarifa ya kwanza ilimfikia mama yangu mzazi.
Na kwa nini alikuwa ni mama, asiwe baba, asiwe kaka, asiwe mjomba?
Aha, kwa sababu yeye ndo anani-emphasize sana katika swala la kusoma. Na ndo niko naye karibu sana.
Okay. Bana, heshima sana kwa mama. Na wewe ni mwaka wa ngapi na unachukua programu gani katika chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Mimi ni mwaka wa kwanza na ninachukua kozi ya Arts and Design.
Okay. Na pengine labda unaweza ukatupa utondozi kidogo kuhusiana na kozi ambayo unaisoma imejikita kwenye vitu gani vya kimsingi ili hao ambao wanatutazama waweze kufahamu kozi ya Art and Design ina deal na nini sana.
Aha. Kwa upande wangu mimi kwenye Arts and Design na deal na graphics pamoja na animation. Lakini pia Arts and Design haicombine hivyo vitu viwili peke yake, lakini inachukua vitu vingi kama vile theater and films zote zimo humo humo. Lakini pia kuna music.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo mimi nachukua Arts and Design lakini nita base much kwenye graphics and animations.
Na kwa nini ukabase kwenye hayo maeneo mawili na sio maeneo mengine?
Yeah, kwa sababu na experience nayo.
Okay. Na pengine nje ya kuja kusoma, una kitu gani cha mbadala au cha ziada na nje ya kuwa na taaluma ya kwamba wewe sasa ni unahesabika kwamba ni msomi ambaye anachukua degree ya kwanza?
Yes. Yes.
Una kitu gani ambacho ni extra ambacho ni nje na kusoma?
Aha, nje na kusoma nimejiajiri mimi mwenyewe. Na biashara yangu. Ehe, kuna mtu nimemweka huko, alafu mimi ndo nikaja kuja kusoma.
Naam, yaani kuna mtu yuko ofisini alafu bosi ametoka kuja kuongeza maarifa. Na ni nani ambaye alikushawishi pia ni kufanya mambo ya uwekezaji? Nadhani utakuwa ni ujasiriamali, si ndio hivyo?
Yes.
Pengine tufahamu labda biashara ambayo umewekeza, ujasiriamali ambao umewekeza unahusika na nini?
Aha, sana ujasiriamali wangu nimewekeza katika urembo, maana ulimwengu wetu wakina dada wanapenda sana urembo. Kwa hiyo nikaona soko lina depend huko, ndo nikaweka jitihada nyingi huko.
Na kwa nini mtazamo wako kwamba wadada wanapenda sana, ni vitu gani yani vikakupa mtazamo kwamba wadada wanapenda sana urembo kuliko watu wengine?
Kwa sababu tunaona sana yani asilimia kubwa yani mdada tu kutoka ndani lazima afanye preparation ya kutosha, kama vile atatumia perfume, wanja, ehe, wigi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona fursa iko hapo, kwa hiyo Nika take advantage.
Na sehemu kubwa nani ambaye anakusupport sasa kwenye huu uwekezaji ambao umeuweka na unaufanya, ni nani ambaye yuko nyuma ya hili tukio?
Aha, mamangu yuko nyuma.
Okay.
Ananipiga tough, shout out kwake.
Okay. Huyo ni mama, na kisha kijana yake anaweza kufika kwenye ndoto zake. Na sasa turudi kwako kwa undani kidogo kuhusiana na masomo tumeshaweza kuyazungumza, lakini tuzungumze kwa habari ya mazingira ambayo umeyakuta.
Ndio. Ndio.
Ila Dar es Salaam kidogo limechangamka, sio?
Yeah.
Na chuo kikuu cha Dar es Salaam kimechangamka. Ni vitu gani ambavyo kwako umeviona sasa kama fursa kuweza kuvifanyia kazi? Kule umefanya uwekezaji, lakini pia umefika hapa kama msomi na Mtanzania makini, ni vitu gani ambavyo umeviona ambavyo unaweza ukavifanyia kazi kwa haraka sana?
Yes. Hapa nimeona naweza nikafungua biashara pia, sababu kwa mtazamo wangu kama wanafunzi tuko wengi sana, kwa hiyo hapa naweza nikaanzisha kitu ambacho baadaye kikaja kikaniletea matokeo chanya.
Okay. Na sasa wewe katika kuweza kuwafikia hawa Watanzania ambao ni wasomi wenzako katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, je, umeandaa mikakati gani au platform gani kuweza kuwafikia hawa Watanzania ambao ni wengi, kwa sababu dunia sasa ni ya teknolojia, na ili uweze kuwafikia lazima uweze kuifahamu teknolojia kwa undani na uzuri zaidi?
Yes. Ndio. Yes. Aha, hapo sana na depend kutumia social networks kama vile WhatsApp, TikTok, Instagram, kule ndo naweka kazi zangu, lakini pia kwenye magroups haya kama groups za first year nini, kazi zangu naweka kule, kwa hiyo watu wakiona wananitafuta.
Okay. Na kumekuwa na kasumba, labda pengine ni kugusia na wewe.
Yes.
Kumekuwa na kasumba kwamba wanafunzi ambao wanakuja kujiunga na elimu ya juu vyuo vikuu wanatoka nyumbani wakiwa wako vizuri sana, wengine labda ni walokole, yani watu wa kuswali swala zote, wanaenda msikitini, wanaenda kanisani, lakini akifika tu chuo baada ya semester ya kwanza ikiisha inayofuata anabadilika sasa, anaanza kuonekana mtu wa taswira nyingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Je, ni upi wewe mtazamo wako katika hii kasumba ambayo inaendelea na inakuwa inashika kasi kadri siku inavyozidi kwenda?
Aha, kwa upande wangu mimi mtazamo wangu ni kwamba sio kila unachokiona ukatamani kuiga.
Okay, sahi.
Ehe, maana ulikotoka kama ulikuwa na misingi yako imara umejiwekea kwamba mimi naenda chuoni sawa, nafuata 1 2 3. Ehe, kwa hiyo ukifika huku watu utakao kutana nao kila mtu ana tabia yake tofauti.
Sahi.
Kwa hiyo ukiadapt tabia ya mtu itakuletea matokeo hasi, lakini ukifocus kwenye masuala yako tu, ukasali ukamuomba Mungu, maisha yanaendelea.
Na pengine umegusia sana hapo, lakini je, mzazi wako wewe ambaye ni mama ambaye ndo anakupa backup kubwa sana, je, umempa access ya kuweza kuingia kufuatilia vile ambavyo unavifanya katika mitandao ya kijamii?
Yes. Yeah. Kwa sababu ananisupport sana, lakini pia na ndugu zangu wote wananipa support, shout out kwao.
Okay. Na maudhui ambazo unaziweka kule, picha nini, sio ambazo zikaleta kumchanganya, mbona kama mtoto wangu kama amebadilika ni kwa haraka sana.
Yeah. Hapana, maudhui ninayoweka kule hayana matokeo hasi, kwa sababu ni masuala ya kibiashara tu, kwa hiyo hamna positive impact yoyote.
Okay. Okay. Na pengine labda ukapewa nafasi ya kutengeneza historia mpya au ukurasa mpya wa ndoto ambao uko nayo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, ni vitu gani ambavyo utaanza kuviondoa kwa haraka sana visiweze kujirudia kama makosa ukiwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Yes. Cha kwanza ambacho nitakiondoa ni mapenzi, maana mapenzi ukiyaendekeza huwezi ukatoboa.
Yes, sir. Okay.
Ehe. Lakini pia conflicts baina yetu hizo pia zikae pembeni, kwa sababu hapa tumekuja kwa lengo moja la kusoma, lakini pia kuangalia na mambo mengine mengine.
Umeligusia swala la mapenzi.
Yes.
Kwa nini wewe mapenzi hujayapa kipaumbele, eh? You are gentleman, eh?
Yeah, I know.
Eh?
Mapenzi nayajua vizuri sana, na ndio maana nimesema hivi, maana ukibase sana kule, mwisho wa siku huku kwenye masomo utaluzi.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa ubalance.
Okay.
Ehe, 50 kwa 50.
Okay. Na labda tukuulize kwa sababu umesema unaweza kubalance 50 kwa 50.
Yes.
Vipi, uko na mahusiano?
Hapana, mimi siko na mahusiano, kwa sababu huko nyuma niliumizwa, kwa hiyo nimeamua nipumzike tu.
Kwa nini?
Umeamua kujipa break.
Najipa break.
Na kwa nini wanafunzi wengi wa vyuo wanasumbuliwa na kuteswa sana mapenzi? Na utaambia mimi nimeamua kuacha kabisa masuala ya mapenzi, bana, naamua nifanye vitu vya msingi. Wewe unaona ni nini ambacho kinasababisha haya mahusiano yasiweze kufika mbali?
Ya, mapenzi yana changamoto nyingi sana. Huenda yule uliyempenda yeye hakukupenda, kwa hiyo anakutreat tofauti kabisa.
Okay. Na kwa mfano sasa hivi, nimekwambia you are gentleman, ukapata nafasi ukapendwa na dada mmoja hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam, sababu warembo ni wengi, kuna peace kali hapa.
Yes. Yes.
Ni mechanism gani ambayo utaitumia ili usionyeshe kwamba unampenda sana, ili asije akakutreat, akakuendesha kama vile anavyotaka, ili uendelee kuwa gentleman na kufanya vitu vyako vikaenda?
Mimi nitamchukulia normal tu yani. Sito base naye sana. Nitakuwa 50-50 tu.
Okay.
Once akinihitaji nakuwa nipo, lakini pia nikiwa busy na masuala ya masomo na muignore. Yeah.
Na hiyo sasa inakusaidia nini sasa ukiwa unafanya hivyo?
Maana muda mwingine utakuta una vipindi afu yeye anakuhitaji, kwa hiyo hapo kunakuwa na vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaangalia cha msingi sana, masomo ndo yaliyonileta hapa. Sasa nikifocus kwenye masomo nita lose, nasema nikifocus kwenye mapenzi nita lose kwenye masomo yangu. Kwa hiyo itabidi ni maintain status.
Na kuna mitazamo ya watu fulani ambayo inafanyika huko, labda pengine utakuwa unaifahamu.
Yes.
Wanasema ili upendo uendelee kudumu kati ya mwanamke na mwanaume, wanabidi wewe na mawasiliano mazuri, eh?
Ndio.
Asubuhi unamtext, mchana, usiku.
Yes.
Sasa kama ukiwa unapita una mute hivi, yani unapita tu dry, eh? Wanasema 001, yani unapita dry.
Yeah.
Uone kama hapo itapelekea yule ambaye umeingia naye kwenye mahusiano akaona kama umpendi.
Ehe, hiyo ina happen, lakini pia wao wenyewe wanachangia. Muda mwingine unaweza ukamtafuta saa hizi kama saa 7 anakuja anakujibu saa 8 au saa 9, alafu ukiuliza sababu, sababu hazieleweki. Kwa hiyo na wewe unakuwa unaenda una change vile vile kutokana na yeye mwenyewe. Mwisho wa siku mnaishi hivyo, akikutext fresh, asipokutext fresh.
Na tukiwa tunaelekea kwenye kufunga sasa huu mjadala vizuri, ni kitu gani ambacho au ni mambo gani ambayo unataka kuyafanya?
Yes.
Kwa sababu ni mwaka wa kwanza, una safari ya miaka 3, sio?
Yes.
Ni vitu gani ambavyo unataka kuvifanya ukiwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam viwe ni sehemu ya alama au icon yako kwa wanafunzi wengine ambao wanakuja waseme ashawahi kupita brother fulani, anakuwa ni sehemu yao ya kujifunza kutoka kwako?
Aha, hapo nita design kitu kimoja kizuri kwa ajili ya wanafunzi wenzangu watakao kuja kwa miaka ya nyuma ile, lakini pia huenda wakanikumbuka kwa namna moja ama nyingine kutokana na kitu nitakachokiandaa.
Na una kitu gani cha kumwambia mama sasa, ambaye amekuwa ni backup kubwa kwako, eh?
Kitu cha kumwambia mama, nampenda sana. Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu na afya njema ili aje aone mafanikio ya mimi mwanae.
Heshima kwa mama. Mama tunakuheshimu sana kwa sababu umeendelea kusimama kuwa backup kwa brother, lakini kwa Watanzania wote tunafahamu kwamba mama waga ndo ana mchango mkubwa. Wakati watu wengine wanatukataa, wakati watu wengine wanatusukuma mbali, wakati watu wengine wanatuona hatufai, lakini mama hawezi kamwe kakusukumia mbali, kwa sababu anajiuliza nikimsukumia mbali huyu mtoto ataenda wapi, kwa sababu ni uzao wake. Heshima sana kwa kina mama. Bana, naitwa Mwebrania Official ndiye ambaye nakufungia ukurasa wa mwisho wa kipindi kizuri cha Baraza, na hii ni Student Connect.